Jua jinsi ya kuomba au kusema maneno sahihi katika wakati au nyakati zako. Ninapozungumza juu ya nyakati au wakati, nina maana ya eon. Nina maana ya eon. Nina maana ya eon. Ages, time and seasons, majira na nyakati. Jua jinsi ya kuomba au kusema maneno sahihi katika nyakati zako. Na kwa kusema hivyo, tutaanza na kauli iliyoko katika Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 10. Unisikilize kwa makini, maana nitakwenda kwa haraka kidogo and utatakiwa kubaki na kitu. Fuatilia kichwa cha somo hili na uhakikishe kinakusaidia kama kilivyosema, kikusaidia kujua jinsi ya kusema au kuomba maneno sahihi. Na nikakwambia leo nitakusaidia kwenye jinsi ya kupata hayo maneno sahihi ya kuomba. Saa uko naomba au wakati uko unafanya nini? Wakati unaomba au unasema. Hallelujah. Alright. Waefeso sura ya 6, soma ule mstari wa 10 kwanza. 6:10. 6:10. Finally, brethren, be strong in the Lord and in the power of his mighty. Waefeso 6:10. Aliyepata na asome. Aliyefika na asome.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Hatimaye ndugu, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Haleluya.
Amen.
Okay, sasa wewe kama Mkristo ni kwamba ujue jambo moja. Kila jambo unalolisoma kwenye Biblia usiwe haraka kulipeleka, kulifanya la kiroho sana kama ulivyo wa kiroho sana. Okay, labda hujaelewa nilichokisema. Shida kubwa ya watu wengi tunaposoma Biblia huwa tunaipeleka kuiacha kuwa yenyewe ni ya kiroho, na sisi huwa ni watu wa kiroho kwa muda mfupi, afu then tunabaki kuwa watu wa kawaida. Hiyo ndio shida. Kwa hiyo ukisoma hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, nafsi yako inasema hivyo ndivyo Biblia inavyofanya nini, inavyosema, na hautojali kujua ni nani yuko anaambiwa nini. Unanielewa vizuri? Sasa ni hatari sana kama Mkristo unaposoma Biblia, unaposoma neno la Mungu, halafu likabaki tu kuwa neno ambalo umelisoma, halafu lenyewe likabaki kuwa neno la kiroho, halafu wewe ukabaki kuwa mtu wa kawaida, ukabaki kusema hiyo ni nini? Ni Biblia. Tumesoma Biblia. You got it? Unanielewa vizuri hapo? Naogopa sana usije kuwa mtu wa namna hiyo. Kila neno unalosoma kwenye Biblia lina maana na wewe, na ufuatilie portion yako, ufuatilie kitu chako kinachosomwa mahali hapo. Kwa mfano, mstari huo tuliosoma ni waraka kwa Waefeso. Waefeso hilo ni kanisa, na ujumbe kwa kanisa la Efeso ni ujumbe kwa kanisa zima ulimwenguni. Haleluya! Sasa kama kanisa linaweza likaambiwa hatimaye ndugu, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kuna kitu inatakiwa kishike ufahamu wako hapo. Maana yake kuna jambo linaloongezeka. Tunaelewana sasa? Kuna jambo linaloongezeka kutoka mahali kuelekea mahali. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Maana yake kuna kuwa hodari katika Bwana na kuna kuwa hodari katika uweza wa nini? Wa nguvu zake. Kwa hiyo zipo nguvu katika Bwana ambazo mimi ninapaswa kuendelea kuzidi kuwa hodari katika uweza wa nguvu hizo. Tunaelewana sasa? Alright. Sasa Aliposema hayo, kabla sijaenda ile mistari ya kule chini, nitakurudisha sura ya 5. Sura ya 5. Kimbia pale sura ya 5. Ushafika sura ya 5 mstari wa 15, soma pale.
Mstari wa 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda.
Okay. Precaution. Angalizo. Sura ya 5 kuna angalizo hapo, umeliona?
Amen.
Basi angalieni sana jinsi mnavyo enenda.
Enenda.
Hello?
Hello.
Fuatana mimi. Basi angalieni sana jinsi mnavyo enenda.
Amen.
Mtu akikwambia angalia sana, anamaanisha nini? Angalia sana, ndugu, angalia sana, anamaanisha nini? Eh? Yes, maana yake ukae nini?
Kwa makini.
Yes, kwa makini, kaa chonjo. Sawa sawa.
Amen.
Angalieni sana jinsi mnavyo,
Enenda.
yani kwa makini, don't lose the track. Angalia sana jinsi unavyoenenda. Angalia sana jinsi unavyoishi. Sawa sawa.
Amen.
Alright. Sasa sikiliza hiyo precaution inavyotoka. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Aha.
Si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Okay? Ah. Maana yake angalia sana jinsi unavyoenenda. Usienende kama watu wasio na nini?
Na hekima.
Bali enenda kama watu walio na nini?
Wenye hekima.
Unasikia?
Amen.
Analiambia kanisa. Kwa hiyo kuna jinsi kanisa linaweza likaenenda ama likaishi. Unaelewa? Na likaishi kama wasio na nini?
Na hekima.
Ile hali lina nini?
Lina hekima.
Hajaliambia kanisa litafute hekima. Umesikia hapo limeambiwa kanisa limeambiwa litafute hekima.
Bana.
Ila limeambiwa lifanye nini? Lienende kwa nini?
Kwa hekima.
Kwa sababu lina nini?
Lina hekima.
Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Kwa kanisa iko hekima kwa ajili ya kanisa. Sawa sawa?
Yes.
Kwa anaambiwa kanisa, angalieni jinsi mnavyoenenda. Maana yake kuna uwezekano mkubwa ukaenenda. Kuenenda huko mnaelewa maana yake kuenenda? Kuenenda. Kuenenda unaelewa maana yake? Okay, this is a problem. Unaelewa maana yake kuenenda? Maana yake nini? Eh?
Kuishi.
Very good, kuishi. Ni kuishi, yani anazungumzia maisha yako ya kila siku. The way you live. Jinsi unavyoishi kila siku. Ndio maana nimekuambia unaposoma Biblia usiwahi kuifanya kuwa ya kiroho sana. Lichukue neno kwa neno katika tafsiri yake ya kawaida ili uweze kupata kilicho cha kwako. Sawa sawa.
Amen.
Angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Nilipoongea tu kuenenda, kuna watu tayari akili zao zilishahama zimeenda kwenye mwenendo. Na hii mienendo ndio hiyo ambayo imepelekea watu kutengeneza mpaka staili za kutembea mtu akiwa kanisani, jinsi ya kuvaa mtu akiwa kanisani, jinsi ya kuongea akiwa kanisani, lakini yote hayo yanaisha akitoka wapi? Okay, hajasema angalieni jinsi mnavyoenenda kanisani. Sasa hii haihusiani na jinsi unavyokaa kanisani, jinsi unavyotembea kanisani, jinsi unavyoongea kanisani. Hii ni maisha yako ya kila na ya wakati. Jua jinsi ya kusema au kuomba maneno sahihi katika nini? Darasa zuri sana hili.
Amen.
Katika nyakati zako. Si kama wasio na hekima, bali kama wenye nini?
Wenye hekima.
Endelea.
Mkiukomboa wakati.
Mkiukomboa wakati, sema wakati.
Wakati.
Sema tena wakati.
Wakati.
Mkiukomboa wakati,
Kwa maana zama hizi ni za uovu.
kwa maana zama hizi ni za uovu.
Amen.
Hivi mmeelewa hapo? Anasema mtembee kama wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi
Ni za
ni za uovu. Zama hizi ni za uovu. Kwa tembeeni kama wenye hekima, maanake tumieni hekima mlionayo katika Kristo kutembea katika nyakati au katika zama hizi. Na zama hizi ambazo mko ndani yake ninyi kama kanisa ni zama za nini? Ni zama za uovu. Maana yake kanisa ndio limepewa wajibu wa kuzicontrol hizi nini? Hizi nini? Hivyo unanielewa? Wangapi mko na mimi hapa? Yaani wewe kama kanisa, naposema kanisa na maana ya wewe unayenitazama na kunisikiliza hapo, sawa sawa? Wewe ndio umepewa mamlaka ya kuzicontrol, kuziongoza hizi nyakati. Ndio maana amesema sisi tusitembee kama hao wasiokuwa na hekima ya Kristo. Maana wao kuna jinsi wanavyoenenda. Anasema sasa sisi tusienende kama wasio na hekima, bali kama wenye nini? Wenye hekima. Na anasema tukifanya nini? Tukiukomboa wakati. Kwa maana ya kwamba wakati tayari umevamiwa. The times, the seasons have been invaded. Nyakati tayari zimevamiwa. Zimevamiwa na nini? Zimevamiwa na uovu. Unanielewa? Nani wa kuzikomboa? Paulo anasema ni sisi kanisa. Unanielewa sasa? Kanisa linapaswa kuweza kuweka uovu mahali unapostahili kuwekwa. Halo?
Oh,
Kwa sababu ulimwengu wa uovu una ajenda zake ambazo unazitimiza katika maisha yetu ya kila siku. Sasa sisi kama kanisa tumewekwa kwenye nafasi, kwenye eneo ambalo ni manager. We have to manage and redeem the time, na kukomboa wakati, kusimamia wakati, kuhakikisha wakati unaenda vile unavyotakiwa kwenda na hauendi vile ambavyo uovu umekusudia ufanye nini? Uende. Unanielewa? Maana yake nini? Maana yake Mungu amekutoa kwenye kundi la wahanga wa nyakati na amekuweka kwenye wasimamizi wa nyakati. Yaani wewe usiwe muhanga wa nyakati, bali uwe msimamizi wa nyakati, kuziambia nyakati ziendeje. Unanielewa sasa? Haijaanza na sisi, imeanza tokea kale. Wakati wana wa Israeli wako katika vita, wote mnafahamu historia ya mtu mmoja anaitwa Joshua. Kwa sifa yake kubwa ni nini?
simamisha jua.
Ni nini? Okay, ngoja nikuulize, ni Bwana alimwambia Joshua asimamishe jua?
Hapana.
Ukisoma Biblia yako unakuta Mungu anamwambia Joshua sasa simamisha jua. Alitoa wapi akili ya kusimamisha jua? Alikuwa anausimamia wakati. Aligundua mahali wanapoumia ni kwenye nini? Ni kwenye wakati.
Wakati.
Na akajua uovu umetake track ya wakati. Akagundua uovu umeshika mbinu ya wakati. Na alipogundua hivyo akasema basi ninapaswa kuweza kuusimamia nini? Wakati. Then Joshua akasema sasa jua litasimama. Bwana hajawahi kuagiza jua lisimamishwe hata siku moja. Lakini yuko mtu aliyejua jinsi ya kuukomboa wakati. Akasema kwa sababu hii jua lazima lifanye nini? Lisimame. Kwa hiyo ukasimama kama msimamizi na mkombozi wa wakati. Sikiliza, sawa sawa na vile Bwana alivyokusudia, wakati utakusikiliza. Unanielewa?
Amen.
Wakati utafanya nini?
Sikiliza.
Wakati utakusikiliza, wakati utakutii, wakati utakuheshimu. Na matokeo yote ya nyakati yatafanya nini? Yatafanya nini? Yatafanya nini?
Taonekana.
Okay, yatajitiisha kwako,
Amen.
yatakutii. Sio kama uko unanielewa. Hautakiwi kuwa muhanga wa nyakati. Wewe ni msimamizi na mkombozi wa nini?
Wakati.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nikurudishe sura ya 3. Nimekwambia leo nitatembea kitabu cha Waefeso. Rudi sura ya 3 Waefeso.
Tulianza 6, tuko 5, tuko 3, tutarudi 6. Nenda sura ya 3. Nenda sura ya 3 kasome kuanzia mstari wa 5, wa 15, I think so. Verse number 14. Soma kwanza mstari wa 14. Nenda kwa haraka kidogo nisome mstari kadhaa pale. Kuna mstari mmoja nataka wausikie kwa makini sana. 15, 14 mpaka 19.
Kwa hiyo nampigia baba yangu magoti.
Nataka msikilize hii. Nataka usikilize hii kwa makini. Sikiliza hii. Ni Mtume Paulo huyu bado anaendelea kuzungumza katika waraka huu wa Efeso. Sikiliza huu mstari, sura ya 3 mstari wa kwanza wa 14 mpaka 19. Anasema nini? Okay, ninapokuambia sikiliza, maana yake I want you to hear the word. Nataka uyasikilize maneno ya Mungu yaliyoandikwa katika Biblia. Hii logos, sawa sawa? Maana katika kuisikiliza logos unaweza ukapata rema. Sawa sawa?
Amen.
Unaweza ukapata neno lako la ufunuo la wakati. Unanielewa vizuri?
Amen.
Maana lazima ujue jinsi ya kuomba maneno sahihi au kusema maneno sahihi katika nyakati. Okay, hebu soma pale.
Narudia na Efeso 3:14. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Yes. Ai, haya maneno mko mnayasikia? Au umekaa hapo unayasikia tu kama mlokole aliyeizoea Biblia? Unaweza ukapata kuweza kusikia uzito wa neno moja baada ya jingine kadri unavyosoma Biblia. Paulo anasema anampigia Baba nini?
Magoti.
Maana yake anafanya nini?
Anaomba.
Maana yake anaomba. Analiombea kanisa.
Amen.
Sikiliza vitu ambavyo Paulo amepiga magoti kwa ajili ya kuliombea kanisa. Anasema vitu gani? Hawajalie nini?
Awajalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake.
Uliposema atujalie ulikuwa umeanza vizuri. Atujalie
Atujalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake
kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake,
kufanywa imara kwa nguvu
kufanywa imara kwa nguvu.
kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Sijui kama mmeelewa. Anasema atujalie kwa kadri ya nini? Ya utajiri wa utukufu wake.
Ya utajiri wa utukufu wake.
Can you get that? Atujalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake. I don't know, ngoja nikufungulie kidogo ile eneo. Anasema Mungu ni tajiri wa utukufu.
Amen.
Unanielewa eh?
Yes.
Mliokuwepo Alhamis tulizungumza kidogo juu ya utukufu, sio? Kwa hiyo Mungu ni tajiri wa utukufu. Nikakwambia kwa tafsiri yoyote ile ambayo maana yake ni hiyo kwako, utukufu una maana gani kwako? I don't know, kuna ambao utukufu kwenu maana yake ni nguvu, kuna ambao utukufu kwenu ni mamlaka, kuna ambao utukufu kwenu ni mafanikio, kuna ambao utukufu kwenu ni utajiri. Si unanielewa?
Amen.
Whatever, maana yoyote uliyoweka kwenye utukufu. Mwingine akasema ni upako, mwingine alisema ni kitu gani? I don't know. Utukufu. Utukufu. Sasa Paulo anazidi kusema Mungu ni tajiri wa utukufu. Na anasema kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake atujalie nini?
Atujalie utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu.
Kufanywa imara kwa nguvu. Katika utajiri wa huo utukufu Mungu atujalie sisi kufanywa imara
Amen. Kwa nguvu.
Okay. Akisema kufanywa imara kwa nguvu, unajua maana yake? Hana maana ya kwamba ulazimishwe. Ha? Are you there?
Amen. Yes.
Kuna vitu vinawazuia msielewe hapa. Anaposema kufanywa imara kwa nguvu, mmeelewa? Hana maana ya by force. Not by force. Okay. Nani anasoma version ya Kiingereza hapa? Hakuna anayesoma version ya Kiingereza?
Yes.
Go, go.
Yes, 16.
Inasema, I pray that from his glorious unlimited resources he will empower you with inner strength through his Spirit.
Yes. He will empower you. To empower. Kutia nguvu. Bwana Yesu atusaidie. New King James yeye amesema to be strengthened with might through his spirit in the inner man. Yaani kutiwa nguvu na uweza wake. Rudia ule mstari kwa Kiswahili. Haraka.
Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake,
Kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu,
kufanywa imara kwa nguvu, kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Amen. Amen.
In the inner man. Naomba unisikilize hapa leo. Unaona hivyo ulivyo, afu watu wengi hamjui. Mwili, muonekano wa mwili wako uliumbwa kufanana na roho yako. Unanielewa?
Amen.
Yaani hiki unachokiona nje, ukasimama katika kioo, ukasimama kwenye kioo, ukawa unajitazama kwa kioo, kile unachokiona ndani ya kioo unasema ni wewe, si ndio? Yule ni wewe. Sasa yule wewe unayemuona kwa kioo anafanana na wewe asiyeonekana kwa kioo. Kwa maana ya kwamba huyu wewe unayemuona kwa kioo aliumbwa kufanana na wewe ambaye haonekani. Kwa hiyo wewe anayeonekana na wewe asiyeonekana wanafanana. Unanielewa vizuri?
Amen.
Na ndio maana ukifa hauchukui shepu nyingine. Kufa maana yake ni kwamba wewe anayeonekana, asiyeonekana amemwacha wewe anayefanya nini? Anayeonekana. Yaani wewe asiyeonekana akiondoka kwa wewe anayeonekana, tayari unaitwa umefanya nini? Sasa kilichokufa sio wewe, kilichokufa ni kile kinachofanya nini? Yes, maana Mungu alisema hicho ni mavumbi tu na mavumbini kitafanya nini? Unanielewa vizuri? Hello?
Amen.
Na naposema hivyo haina maana ya kwamba ni lazima iwe hivyo. Unaweza ukachagua usife mpaka Yesu anapokuja. Unanielewa vizuri?
Amen.
Yes. Sio wote tutalala mauti. Wapo ambao watasalia hata kuja kwake nani? Bwana.
Amen.
Na hao kufumba na kufumbua watafanya nini? Watabadilishwa. Maana yake nini? Maana yake kule kuone kile kinachoonekana kwa wao kitaondoka. Alafu watasalia wao wale waliokuwa wafanye nini? Katika namna ile ile. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Hello? Yes. Sasa Paulo hapa kwenye mstari huu wa 16 yuko anatueleza kitu. Anasema ndani yetu sisi ambao hatuonekani, achana na huyu wewe anayeonekana, wewe wa ndani. Anasema katika wewe wa ndani kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu anayekaa wapi? Kwako. Ukisikia tunasema wewe na Roho Mtakatifu ni mmoja, hatuna maana ya wewe mwili huu, tuna maana ya wewe ambaye sio mwili huu. Yule wewe asiyeonekana, yule wewe ambaye akitoka kwenye huu mwili, hata akisimama hapa gari likimgonga hagongeki. Yaani gari litapita tu. Alafu yeye atabaki amefanya nini? Amesimama. Unanielewa sasa? Akifika hapa kwenye hii speaker, wewe ambaye hana mwili akifika hapa, hapa hakuna kizuizi, atapita. Yaani hatozuiliwa na hii nini? Na hii speaker. Huyo wewe asionekana akifika kwenye ukuta wote yeye anapita. Yaani ule ni ukuta kwa mwili, sio ukuta kwa wewe asiyefanya nini? Unanielewa?
Amen.
Yaani wewe asiyeonekana ni wewe ambaye hana mipaka, hawekewi mipaka na nini? Na chochote. Hello? Haijalishi umeokoka haujaokoka, kuna wewe ambaye ni roho. Unanielewa vizuri?
Amen.
Na ndio maana mkifa, huo umeokoka haujaokoka, mkifa wote mnakutana, mnatembea, bwana vipi? Na wewe uko huku ndio, sawa.
Sasa safari yenu ndio itaamua, yani vile mlivyoishi huku duniani ndio itaamua huyu anaenda wapi na huyu anaenda wapi. Bwana Yesu asaidie. Nilikuwa niko nasikiliza ushuhuda wa ndugu mmoja wa Nigeria. Yeye alipata ajali kwenye basi. Baada ya kupata ajali akafa. Sasa wakati wanasema amekufa, yeye hajui kama amefanya nini? Hajui kama amekufa. Kwa sababu anajiona yuko nje ya ile ajali. Alafu cha kumshangaza ni kwamba anaona mwingine kama yeye ametapakaa damu kwenye nini? Kwenye gari. Alafu watu wanamsaidia, wanamnyanyua. Akajaribu kuwasogelea wale watu, akamwambia jamani, mnanipeleka wapi? Mbona mimi niko hapa alafu huyu aliyelala simjui? Ila japo anafanana na nani? Na mimi. Wale watu wala hawamsikii, wala hawamuelewi na hawajui kama kuna mtu, ila yeye yuko anapambana kuongea nao na anajaribu kuwazuia, lakini wale watu hawazuiliki na wala hawamsikii na hawamuelewi. Kwa nini? Kwa sababu hapana ushirika kati ya ulimwengu wa huyu asiyeonekana na huyu anayefanya nini? Anayeonekana. Unanielewa vizuri? Yule ndugu akaenda mbali zaidi, akafuatilia mwili wake mpaka unapelekwa wapi? Mochwari. Alipofika hospitali, anashangaa mwili wake umeachwa mochwari, watu wametulia hapo. Anajaribu kutafuta nani atakayemuelewa amsikilize. Anajaribu kufuata watu walioko hospitalini, anaongea nao, hawafanyi nini? Hawamsikii. Akaenda mahali kuna benchi ile ambalo wagonjwa wako wanasubiria kuingia kwa daktari, akafika akaketi. Alipoketi pale anashangaa, akaja mtu mwingine mmoja akamwambia, bwana vipi? Akasema, ah, poa. Vipi? Wewe unaniona? Akamwambia nakuona. Unanisikia? Akamwambia ndio nakusikia. Sema, wote hawa hawanisikii wala wanioni. Akaambia najua kwa nini hawakusikii wala hawakuoni, kwa sababu wao hawajafa, mimi nimekufa kama wewe. Ambia kwa hiyo unaniona kwa sababu umekufa? Ambia na mimi nimekufa. Na hao jamaa huwa waonaje watu waliofanya nini? Waliokufa. Kwa hiyo kuwa mpole, acha kelele. Sababu alikuwa anapiga kelele hospitalini, hamnioni, hebu nisikieni. Yule ndugu akasikia kelele, akasema kuna mwingine aliyekufa asiyejua kama amefanya nini. Kwa hiyo akaja anamtafuta. Akakaa karibu yake, akamwambia acha kelele, unapiga kelele sana humu ndani. Unasumbua waliokufa. Hao ndugu hawakuoni. Unaelewa? Wakati wanaongea wakaja watu wawili wanataka kwenda kwa daktari, ikabidi wafike wanafanya nini? Wafika wanakaa, wafika wanakaa, wafika wanakaa juu ya nini? Sio nani? Jamaa anajaribu kuambia leo mnatukalia, mnatukalia, hakuna anayeelewa wafanya nini? Wamekaa. Sasa bwana, ilibidi sisi wenyewe tena tujitoe pale ambapo tunakaliwa, tusogee pembeni, tuondoke hilo eneo. Maana hawa wanaotukalia hawana nini? Hawana habari. Si unanielewa? Anazunguka. Baadaye ndugu zake wanakuja, anaona wanavyolia, kila kitu anashuhudia. Anashangaa, hivi hii inawezekanaje? Baada ya kuwa ameshangaa yanayoendelea ulimwenguni, ndipo sasa wakaja malaika wakamchukua, ambia sasa twende tukupeleke kwenye eneo jingine. Kaambia sasa inabidi twende kwa haraka kwa sababu una muda mfupi sana. Una muda mfupi sana kwa sababu mwili wake ulikaa mochwari siku tatu. Siku ngapi? Siku tatu. Na ndugu anatakiwa waje kucollect ule mwili, waende wakamchukue huyu ndugu. Akapelekwa kwenye maono, anaongea habari za mbinguni, anaongea habari za, okay, utafuatilia shuhuda hizo ziko nyingi sana online, unaweza kuwa unafuatilia. Lengo langu nilitaka uweze kuprove ya kwamba kuna wewe anayefanana na wewe unayefanya nini? Anayeonekana. Alafu jiulize anapataga wapi nguo, kwa sababu ukifa na nguo hizo na yeye anakuwa na zile zile. Kwa ukibahatika kujiona huku unashangaa kuna mtu amevaa kama nani? Kama wewe. Alishona lini sijui. Mbona zile, sababu zile alizokuwa anaziona kwa mwenzake zimejaa nini? Damu. Ila alizokuwa nazo yeye ni nini? Ila ni zile. Unaelewa hiyo? Okay. Sasa maisha ya Mkristo ni hayo ya huyu asiyeonekana. Nataka unisikilize vizuri. Ni hayo ya huyo mtu asiyefanya nini?
ambaye anatakiwa kuishi kwenye mwili huu unaoonekana katika ufahamu. Sijui kama unanielewa vizuri. Yaani unatakiwa uishi kwenye huu mwili kwa ufahamu au kwa akili ya yule asiyefanya nini, na sio kwa akili ya huyu anayefanya nini. Unanielewa? Yesu aliposema nalikuja ili wawe na uzima na kisha wawe nao tele, tafsiri yake ni kwamba alitaka huo uzima wa yule mtu asiyeonekana kwako iwe ni kitu, iwe ni maisha halisi ambayo unayaishi wapi? Ulimwenguni. Unanielewa vizuri? Alafu sasa ule uzima wa milele uje kujazilizia kwenye hayo maisha ya yule asiyeonekana katika mwili unaofanya nini? Unaonekana. Ndio maana tunasemaga Mkristo is a superman. Huwa ninawaambia hata vijana na watumishi kwamba mnaona hizi movie, filamu zinazotengenezwa, mnapokuwa mnazitazama, nataka ujue hakuna kitu mwanadamu alishawahi kufikiria ambacho hakiko ndani ya capacity ya mtu. Hizo movie mnaona Superman, yale mawazo kutengeneza movie kama ile, maana yake kuna uwezo katika mtu wa namna ile upo. Haleluya. Unajua tofauti ya mapepo, majini na wewe ni nini? Mwili tu. Ukavua huu mwili, ukaingia kwenye ulimwengu ambao hauhitaji huu mwili, wewe na wao sawa sawa. Unanielewa? Kwa maana ya ile immortality. Immortality. Hali ambayo hakuna kufa tena, wala hakuna kuzuiliwa na migazi wala miti. Unakwenda popote, saa yote, dakika yote, kwa majira yoyote. Kwa hiyo wewe unayashinda mapepo na majini mwili. Unanielewa vizuri? Halo? Na ndio maana hayo yasiyokuwa yana mwili huwa yanatafuta miili ya kufanya nini? Ya kukaa, kwa sababu yanajua katika ulimwengu ule ambao hakuna mwili, hakuna jinsi utaoperate. Okay, huko kusikokuwa na miili atatesa nani pepo? Atatesa nani? Hakuna wa kumtesa. Hakuna wa kumuonea. Wote ni mapepo kama yeye. Unanielewa? Kwa maana ya spirits, kwa maana ya ghost. Kwa hiyo sasa ili kazi yake ya uovu ifanyike, lazima aje kwa waliovaa nini? Kwa waliovaa miili. Atafute jinsi ya kupenetrate na kuingia kwenye nini? Kwenye miili. Yes, kama inawezekana katika wewe Roho Mtakatifu kukaa, roho nyingine yoyote inaweza kufanya nini? Inaweza kukaa na ikajiambatanisha na wewe. Unanielewa? Na Mungu ameiumba katika namna hiyo ya kwamba katika mtu yeye afanye nini? Akae. Mungu amekuumba katika namna ambayo katika wewe yeye anafanya nini? Anaenea, anakaa. Na akatengeneza namna ambayo wewe na yeye mnakuwa mmoja. Unanielewa? Kwa hiyo wewe asiyeonekana ni bora, ana akili, ana ufahamu, ana hekima yote ya Mungu na akili yote ya nani? Maana wewe na Mungu ni nini? Ni nini? Hivi mnaelewa? Okay, sasa ukiendelea kung'ang'ania kutembea na kuishi hivi anavyotaka wewe anayeonekana, huko unajipunguza. Na Mungu amekusudia kwamba katika ufalme huu wa Mungu, katika ufalme wa Mungu ni ufalme ambao hawa wanaoonekana wanatembea na kuishi si kwa akili za vinavyoonekana, ni kwa akili za wao wasiofanya nini? Wasioonekana, ni kwa uwezo wa wao wasiofanya nini? Wasioonekana. Sasa mtauelewa vizuri huo mstari wa 16. Usome.
Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake,
Kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake, yani vile Mungu alivyo na utukufu, yani kwa kadri ya vile alivyo tajiri wa utukufu, awajalie ninyi
kufanywa imara,
kufanywa imara kwa nguvu,
kwa nguvu, kwa kazi ya Roho wake, katika utu wa ndani.
kwa kazi ya Roho wake, Katika utu wa ndani. Anasema sisi Tunapaswa kuweza kuchota uimara na nguvu kutoka kwenye roho wake, ambaye huyo roho wake anatenda kazi pamoja na utu wetu wa nini?
Wa ndani.
Utu wetu wa ndani ndiye mimi asiyefanya nini?
Sionekana.
Unanielewa? Sasa anachojaribu kutuombea hapa Paulo, analiombea kanisa kuweza kupata hekima ya kujua jinsi ya kumuunganisha mtu wa nje na mtu wa nini?
Amen. Wa ndani.
Unaelewa?
Amen.
Hivi mnaelewa? Yaani ukiweza hiki kipengele, wewe ni bora na sijui kuliko mchawi hata wametokea wapi. Yaani huyo mchawi sijui ametokea, yaani hata wametokea kwa shetani mwenyewe, wewe ni bora maradufu. Unanielewa?
Amen.
Ni bora maradufu. Kwa nini? Kwa sababu hata akiua huo mwili wako, wewe unaweza kuupa tena uhai. Hivi mnaelewa?
Yes.
Ndio maana Yesu akasema hivi, uhai wangu hakuna awezaye kuniondolea, bali uhai wangu ninautoa mwenyewe na ninaweza nikafanya nini?
Kaurudisha tena.
Wakati anaongelea uhai, alikuwa anaongelea nini? Hiyo biological life mlionayo hapo. Sio, unanielewa? The biological life. Hivyo unavyopumua hapo, unaingiza pumzi na kutoa pumzi. Sawa sawa? Si ndicho Yesu alikufa pale msalabani namna hiyo? Akakata nini? Akakata roho. Biblia nyingine inasema akaisalimu nini? Roho yake. Wananielewa?
Eh.
Alisema kile kitendo cha kuzuia pumzi isiingie na kutoka ndani yako, si ndio mnaita kifo? Ikikata ile, si ndio umekufa?
Amen.
Si ndio mnaita kifo?
Ndio.
Sasa Yesu akasema, yani maisha aliyokuja kutupa yana ubora kiasi kwamba yanaweza yakaongoza. Yani ninaweza nikachagua mama kwamba ninaacha kupumua kwa siku 7, and then after 7 days nitakuja nipumue tena. Ndicho hicho alichokifanya yeye. Aliondoka katika mwili kwa muda wa siku ngapi? Siku 3. Alafu akarejea tena kwenye ule nini?
Yule mwili.
Alisema ana uwezo wa kuutoa uhai wake na ana uwezo wa kuutoa tena.
Tena.
Unaelewa sasa?
Amen.
Okay. Alafu ngoja nikwambie, nilishangaa sana. Eti wakati Yesu anafanya mambo yote hayo, halikuwa hayafanyi katika utukufu wote wa Mungu eti. Mnajua hivyo? It was just a portion. Vile Yesu alivyotembea juu ya bahari, eh? Si mnajua story, mmejua? Alitembea juu ya maji. Vile Yesu alivyolisha maelfu kwa mikate 5. Vile ambavyo aliuendea mti akawaambia na asile mtu kitu kutoka kwako tena, na kesho yake wakakuta umenyauka. Yale yote hajayafanya katika utukufu wa kiungu. Yaani ule ni utukufu wa level ya wanadamu. Sijui kama unaelewa hivyo.
Amen.
Yes. Kwa sababu haya yote Yesu ameyafanya. Ukienda kusoma Yohana ile sura ya 16, Yesu anaingia kwenye maombi, anamwambia hivi Mungu kwamba Baba, sasa saa imefika, umtukuze mwanao kwa utukufu ule aliokuwa nao tokea awali. Maana yake kumbe miaka yote hii 3.5 ambayo Yesu ametembea duniani hakutembea kwa utukufu ule aliokuwa nao wapi? Hivi mnaelewa?
Amen.
Mnaelewa?
Amen.
Sasa hebu mtazame Yesu aliyetembea duniani, mambo aliyoyafanya mpaka anakufa, anakuja, anafufuka tena. Haya yote ameyafanya si kwa utukufu ule aliyofanya nini? Aliyokuwa nao wakati yuko na nani? Yuko na Baba. Maana yake ile ni portion ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya wanadamu.
Amen.
Si kama unaelewa? Yaani hivyo ndivyo, yani hiyo ni dimension. Hicho ni kipimo cha walio katika ufalme wa nini? Ufalme wa Mungu. Yaani ukiwa katika ufalme wa Mungu, ndio maana Yesu akasema waniaminio kazi nizifanyazo watafanya nini?
Watafanya.
Na zaidi ya hizo watafanya nini?
Watafanya.
I don't know kama tulishagawahi kuyaelewa hayo maneno. Hivyo ulishawahi kuelewa? Ushawahi kuyafuatilia? Nilipokuwa nikisoma Yohana nikamwambia Bwana, kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba miaka yote mitatu uliyotembea, it was, yani pale ndio ulikuwa mtu wa kawaida. Akasema yani hapo ndio nilikuwa mtu wa kawaida. Unaelewa? Hello?
Hello.
Yaani ile saa watu, yule mama aliyevuja damu anaenda anamgusa Yesu na damu inakatika pale. Yaani pale kumbe alikuwa Yesu anatembea katika nini? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba aliacha utukufu akaja akazaliwa kama nani? Unanielewa sasa? Kwa hiyo katika hali ya kuacha utukufu, watu wakigusa pendo la vazi yake wanafanya nini? Wanapona. Ndio hivi, mnaelewa? Hello? Katika hali ambayo ameacha utukufu, akiwaambia wakoma nataka takasika, wanafanya nini? Unaelewa sasa? You know why? Ni kwa sababu alijua jinsi ya kumuunganisha Yesu asiyeonekana na Yesu anayefanya nini? Kwa sababu katika Waebrania anasema dhabihu na matoleo hukufanya nini? Hukutaka, lakini mwili uliniwekea. Kwa hiyo Yesu asiyeonekana alijua siku moja uko mwili utawekwa tayari kwa ajili ya nani? Na ule mwili ulipowekwa tayari ndipo alipozaliwa mtu aliyeitwa nani? Yesu. Kwa hiyo akajua jinsi ya kuunganisha Yesu asiyeonekana na Yesu anayefanya nini? Anayeonekana. Very simple. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati nikitafakari mambo haya, Bwana akawa ananiambia, Yesu, hiyo ndio kazi ulionayo, kuhakikisha kanisa linatembea kwenye utukufu. Nikasema inna lillahi. Ngoja nikwambie kwa nini nilisema hivyo. Niko nafikiria tu toka nimeanza kuongea mpaka muda huu, wangapi mmenielewa? Wangapi mnafikiria vitu ninavyosema vinawezekana? Mnanyosha mikono ya kilokole. Mimi sitaki mikono ya kilokole, nataka ya ukweli. You get it? Nikamwambia Bwana, mambo haya yanasikika kama marahisi, lakini wenye mwili hawa akasema ndio, huo ndio utukufu wa wana wa Mungu. Na kutokea kwenye kiwango hicho wakisema, watakuwa wakisema, maana maneno watakayokuwa wakisema sio maneno tena ya kibinadamu. Maombi watakayokuwa wakisema sio maombi tena ya nini? Okay, listen, siku moja Yesu anaitwa, amekufa rafiki yake anaitwa nani? Lazaro. Alikuwa Lazaro? Yes, very good. Jamani, mnakumbuka ya kwamba Yesu alipoenda kaburini kwa Lazaro hakuomba? Mnajua hivyo? Lakini aliongea maneno ambayo huwa yananishangaza mpaka leo. Eti Yesu anasimama anasema, Baba, ninakushukuru maana umekuwa ukinisikia siku zote. Na haya ninayasema kwa ajili yao hawa waliosimama hapa mbele zangu, ili waweze kufanya nini? Kuamini. Baada ya kusema hivyo akasema, Lazaro, toka nje. Guys, tungeitwa walokole pale tungelizunguka kwanza kaburi. Si unanielewa? Halafu nini kingefuata baada ya kulizunguka kaburi? Niko napiga picha walokole tu aliko kufufua mtu aliyeko kaburini. Tunafanya nini? What do we do? Lakini kimtazama Yesu, it was very simple. Ilikuwa rahisi sana. Ilikuwa rahisi sana. Na yeyote aliyoyasema anasema ameyasema kwa sababu ya waliokuwa wamefanya nini? Wako pale ili wapate kuamini. Na wala hakuwa na muda wa kuomba ama Baba ninaomba Lazaro aweze kufufuka. Lazaro ninakuamuru. No, aliita tu Lazaro, Lazaro toka nje. Biblia inasema Lazaro akafanya nini? Akatoka. Akatoka. Shika mwananielewa. Sikia, haya ninayokuambia ni maisha ya kawaida kwa sisi tuliofanya nini? Kama uko ndani ya Yesu na yeye anakaa ndani yako, haya yote ninayokueleza ndio maisha yako. Na maombi yoyote, maneno yoyote unayoyasema au kuyaomba kutokea kwenye aina hiyo ya mtu, lazima yawe na matokeo. Lazima yawe na nini? Yawe na nini? Sasa nisikilize, nilikuahidi wiki iliyopita nikakwambia hivi. Sasa na tujifunze, nataka tujifunze jinsi ya kumuunganisha mtu wa ndani na mtu wa wapi. Kila mtu anatamani hilo? Yes, we need to learn. We need to learn. Tunahitaji kujifunza. Sasa tulishajua ya kwamba kumbe siri ya ule uzima tulio nao iko katika mtu wa ndani. Mtu wa ndani. Hey. Okay, hivi siku ile sura ya 3 tulisoma mstari mmoja tu vile.
Tumesoma 14, 15, 16.
Soma na 17.
17 nasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote.
Moja wapo ya kanuni hizo, Kristo akae wapi? Mioyoni mwetu.
Ndio.
Kwenye mioyo hii ya watu wanaoonekana, sawa?
Ndio.
Anakaa kwa njia ya nini?
Imani.
Kwa njia ya nini?
Imani.
Sema imani.
Imani.
It is very simple. Ni rahisi sana. Haya mambo yote kumbe yamebebwa na nini?
Imani.
Yaani mwili huu wa nyama unahitaji tu nini?
Imani.
Ili haya ninayoyasema yaweze kufanya nini?
Naweza kufanya kazi.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani.
Ndio. Mkiwa na shina na msingi katika upendo,
Na msingi katika upendo. Endelea.
ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote
Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote
jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi.
upana na urefu na kimo na kina, Upitao nini?
Ufahamu.
Upendo wa Kristo upitao nini?
Ufahamu.
Yaani unapita scientific knowledge. Sawa?
Amen.
Jinsi ulivyo mwingi,
Jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika,
Mpate, okay, listen, listen, listen. Tupate nini?
kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
You get it?
Amen.
Na wewe umesikia? Umesikia? Umesikia mzee? Au amesikia? Mzee amesikia. Nikafikiri baba kuwepo. Amesikia. Wangapi mmesikia hiyo? Hebu rudia huo mstari.
19.
Sikia.
Na kuujua upendo wake Kristo
Na kuujua upendo wake Kristo
upitao ufahamu,
upitao ufahamu,
kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika, kwa kutimilika.
Mpate Jamani, anayeandika haya ni Paulo. Kuna kitu umekigundua hapo? Paulo amejiondoa. Umegundua hilo eh?
Amen.
Hajasema tupate kutimilika, badala yake amesema
Mpate.
maana yake anawaambia Waefeso.
Ndio.
Analiambia kanisa.
Ndio.
Swali, yeye hataki kutimilika? Yes. Very good Msafiri. Takunywa soda nikimaliza ibada.
Amen.
Yes. Yaani Paulo anajiondoa humo kwa maana ya kwamba yeye tayari yuko hivyo.
Amen.
Unanielewa sawa?
Amen.
Yeye tayari yuko. Kwa ndio maana anaweza kaombea hata kanisa la Efeso liwe namna.
Ndio.
Alishajua ya kwamba siri ya Ukristo ni kuwa hivyo.
Yes.
Ili uweze kumuenjoy Yesu vizuri ni kuwa hivyo. Paulo anatuthibitishia kwamba jamani, kumbe inawezekana. Njoo. Njoo, njoo. Kumbe inawezekana katika huyu mwanadamu, huyu anayeitwa nani? Pastor Imani. Sasa yaani inawezekana katika Pastor Imani kuwepo na utimilifu wote wa nani?
Wa Mungu.
Hivi mnaelewa?
Amen.
Yaani mtamtazama hivi mtasema ah, huyu ni Pastor Imani. Wakati unamtazama Pastor Imani, yaani huyu Pastor Imani katika yeye kuna utimilifu wote wa nani?
Wa Mungu.
Mnanielewa vizuri?
Amen. Amen.
Si kama mmeshaelewa. Huyo Mungu ambaye mnamwabudu, sawa sawa, Mungu unayemwabudu uliyempa sifa zote za ukubwa na nguvu, sawa sawa, anaweza kaenea ndani huko. Hivi huyu jamani ni bonge kiasi hicho? Hebu nikuulize kwa akili zako, unafikiria Mungu ni mnene kiasi gani? Ulishawahi kuwaza? Wakati bado ni mdogo nilijua Mungu ni mnene analingana na mbingu nzima. Yaani vile mawingu ninavyoyaona ndivyo alivyo mnene. Kwa sababu niliwahi kusikia kwamba Mungu yuko kila mahali, nikasema ili awe kila mahali maana yake lazima awe ameenea kwenye mbingu. Kwa hiyo ni mnene.
Sana.
Unanielewa?
Amen.
Lakini ipo kuja kugundua Mungu ambaye ni mnene kulingana na hiyo mbingu anaweza kaenea ndani ya huyu. Akili yangu ikabadilika. Inawezekana hayuko vile ninavyofanya, ninavyofikiria. Maana anaweza kaenea. Anasema mtu anaweza akatimilika katika utimilifu wote wa nani?
Wa Mungu.
Halo. Sasa utarogwa na nani ukisha kuwa hivyo? Unaibiwa nyota na nani? Yaani sana anayekuibia nyota maana yake anazialika nyota zake zote zifanye nini? Unanielewa?
Haya mambo ya kukaa tunarogwa, tunaibiwa nyota, mara tunaangiwa, mara tunafanywa nini, ni kwa sababu tunaishi chini ya nini? Chini ya kiwango. Tunaishi chini ya kiwango. Jamani, mimi nilishasahau ni mwaka gani niliomba kabla ya kulala. Haya maombi tulikuwa tunaomba zamani, ukitaka kulala ndio wakumbuka kumuita Yesu majina yake yote. Nilishasahau. Kwa sababu gani? Kumbe ilikuwa maombi ya woga. Unanielewa? Si usiku unaenda wapi zaidi ya kulala kitandani? Na unajua kuna wachawi ndio kumefanya nini? Ndio kumekucha. Usiku tu wenyewe unakueleza vimwaga, unashangaa batu unalisikia linacheza na kati hakuna upepo. Kaka, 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 kaka. Hakuna upepo, ni usiku. Na wewe ndio unataka kulala, na ukiwa umelala hapo ujiwezi, unafanyaje? Inabidi hata kama huna imani uwe na nini? Yaani itakuja kutoka kokote ilikofanya nini? Ilikoendaga. Unanielewa?
Amen.
Itakuja tu. Utashangaa na jitu halisali litakumbuka kuita jina la nani? Sababu ni usiku, halina jinsi. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku moja niko natembea na watu fulani usiku, yakatokea mabonge mawili ya paka makubwa yakasimama mbele yetu. Nikaona wale watu wanarudisha migongo nyuma, wanasema sasa leo Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Nikasema he, na wewe unamjua Mungu? Akasema sasa hapa wewe unaona leo itakuwaje? Wanaishika wanaanza kukaa nyuma yangu, sasa wewe unaona hapa leo itakuwaje? Sasa huyu mliyeshika na kukaa nyuma yake, yeye ni robot. Yaani wakati wao wanaita Mungu wangu, wanakaa nyuma ya mgongo wa nani? Mgongo wa kwangu, mimi ndio nimewekwa mbele namna hii. Nikamwambia yule aliyenishika mkono, nikamwambia sikiliza, asili ya wachawi ukiwakimbia kwa mbele hivi unasikia wameshasimama nyuma yako. Nikamwambia yeye. Nikamwambia ndo asili yao. Kwa hiyo kukutana nao wewe kuwa mpole tu, simama. Simama, relax. Kwa sababu ukajifanya unakimbia ndo atakuchezea vizuri. Watakuacha upige mbio, afu wakati unahisi kama yaani ukageuka nyuma unaangalia mtu yuko wapi, unashangaa ukirudi mbele huyu hapo. Inakuwaje hapo? Unajua kwenye mazingira kama hayo mtu aga azimie. Utakula tu mwereka alafu utasimama. Kumbe kuzimia na kwenyewe waga kunakuja kama kuna jinsi ya kusaidika kirahisi. Hauna jinsi ya kusaidika, unazimia saa ngapi? Acha wewe bwana. Ukaona mtu amezimia, ujue mazingira yanamfefa kusaidiwa. Mahali ambapo hakuna msaada huwezi kuzimia. Unaelewa sasa Pastor Linda kakae? Wewe hujawahi kuota ndoto unakimbia mpaka miguu inaota matai? Ha? Alafu unakula mieleka ni kuinuka, tunakula mieleka ni kuinuka. Ulishawahi ota ndoto hizo? Muda inaonekana umeiota siku za hivi karibuni eti. Mbona unacheka sana? Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Oh my God. Listen. Niko najaribu kukuonesha ulimwengu ambao unatakiwa kuishi na jinsi ambavyo maombi yako na maneno yako yatakuwa na maana. Kwa kuwa tumekwisha kuelewa kwamba okay, kumbe Mungu alipotuita katika ufalme wake, maisha aliyoyakusudia ndiyo haya. Tuliyaanza kwa kumwamini Yesu. Ile imani uliyoitumia kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako inatosha wewe kuishi katika utimilifu wote wa nani? Wa Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nilikueleza wiki iliyopita njia ya kwanza. Njia ya kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Wa kwanza.
Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni.
Lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Mmesikia hayo maneno?
Amen.
Ufuateni upendo. Kama utakumbuka habari za upendo tumezisoma tena kwenye Waefeso, sawa sawa?
Amen.
Yaani maandiko tuliyomaliza kusoma sasa.
Ndio.
Ufuateni upendo na kutaka sana karama za wapi?
Za rohoni.
Karama za wapi?
Za rohoni.
Yaani sisi wa mwilini tutake, tutamani, tutake sana karama za nini?
Za rohoni.
Za nini?
Za rohoni.
Za rohoni. Maana yake huko rohoni huko sisi tupo, unanielewa?
Yes.
Sisi Maana kuna mimi asiyefanya nini?
tupo. Sionekana.
Unanielewa? Sasa anasema mimi ninayeonekana nitamani sana, desire, tamani, taka karama za wapi?
Za rohoni.
Unajua kwa nini hazijaitwa karama za Roho Mtakatifu? Kwa sababu tayari huko rohoni mimi na Roho Mtakatifu ni nini?
Ni kimoja.
Unanielewa?
Amen.
Ndio maana zimeitwa karama za rohoni, maana huko ndiko mimi niliko.
Amen.
Hiyo roho huko rohoni ni kwangu mimi, maana mimi ni roho ninayeishi katika nini?
Mwili.
Katika mwili. Kwa hiyo ili niweze kuyamanage maisha ya kwenye mwili huu, nitake sana karama zilizo wapi?
Rohoni.
Zilizo rohoni, yani zilizo huko kwangu. Mnanielewa vizuri?
Amen.
Okay. Hebu soma. Tufuate upendo na kutaka sana karama za wapi?
Za rohoni. Lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Kuhutubu is to give prophecy. Kuhutubu maana yake kutoa unabii.
Amen.
Sawa?
Yes.
Au kutoa ufunuo. Anasema miongoni mwa karama za rohoni tunatakiwa tuzitamani. Anasema tutamani sana karama za rohoni, lakini zaidi sana katika hizo karama za rohoni tutamani sana kuwa watu wenye uwezo wa kufanya nini? Wa kuhutubu.
Yes.
Oh, kizazi cha kinabii. Si unaelewa? Kuhutubu ni nini? Ni kusema maneno aidha yaliyopo ama yatakayokuwa. Naomba unisikilize. Ama kusema au kutamka maneno ambayo tunataka yawe. Sawa? Kuna kusema yatakayokuwa kwa maana nimeyaona yatakayokuwa, na kuna kusema yatakayokuwa kwa maana ya kwamba ninataka yawe.
Amen.
I don't know. Hivi mko mnanielewa? Anasema tutamani karama za rohoni, na miongoni mwa karama tunatakiwa kuitamani na kuitaka zaidi, amesema ni karama ya kuhutubu, yani karama ya unabii. Okay, naomba mnisikilize. Hana maana ya kwamba sisi wote tuwe manabii. Kumbuka tunaongelea karama. It's karama, it's a gift, it's a gift. Ni karama. Kutembea kwenye karama fulani haina maana ya kwamba wewe umekuwa hiyo nini.
Hiyo karama.
Umeelewa sasa?
Amen.
Ni kitu unaweza ukatumia. They are spiritual gifts, zinaitwa zawadi za kiroho. Kwa hiyo unaweza ukatumia yoyote unayoitaka sawasawa na wakati ulio nao. Tunaelewana sasa?
Amen.
They are gifts. Ni karama. Anasema zaidi sana mpate kuhutubu. Kwa nini tupate kuhutubu? Go read quickly.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri
Anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
katika roho yake. Amen.
Aendelea.
Bali yeye ahutubuye
Sijui uliambiwa na nani uweke kitu hapo. Bali yeye ahutubuye
asema na watu
asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ngoja niwaonesheni mfano. Bro, simama. I say, huyo ndio yule mdogo wako aliniambia siku ile. Ndio huyu. Ndio huyu. Okay. Amesema nataka msikilize ile andiko. Wewe simama hivyo hivyo. Bali yeye ahutubuye afanya nini?
Asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
Asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
Moyo.
Kuhutubu, kutoa unabii, unakuwa unasema na watu maneno ya kuwafariji, maneno ya kuwajenga, maneno ya kuwatia moyo.
Kuwatia moyo.
Unanielewa sasa?
Amen.
Okay. Umesema una muda gani kwa kaka yako?
Nimefika kwa kakaangu toka Alhamisi,
Tokea Alhamisi. Okay, ukiwa unatokea Muzi.
kutoka Muzi.
Unatoka Muzi. Nini kimekuleta kwa kaka yako?
Mimi ni mgonjwa, naumwa.
Wewe ni mgonjwa. Nani alikwambia wewe ni mgonjwa?
Sinajisikia tu jinsi mwili unavyonisumbua.
Fuateni mazungumzo ya mimi na huyu. Yafuateni kwa karibu sana. Kila ninachomuuliza na kila ninachoongea. Sasa amesema yeye ni mgonjwa. Nimemuuliza nani amemwambia? Nani alimwambia kwamba yeye ni nani? Listen. Mimi nimemuita mgonjwa. Kajiita nani mgonjwa? Yeye mwenyewe kwa kinywa chake kasema mimi Rema. Rema. Mimi ni mgonjwa. Listen. Wewe si Mkristo eh?
Ndio.
Unamwamini Yesu?
Yeah.
Huyo mtu Roho Mtakatifu anakaa wapi? Ndani yake. Alafu then kinywa chake kinasema mimi ni mgonjwa. Brother, siku intimidate. Niko nalifundisha kanisa na nitakutumia kama mfano. Sawa sawa. Kwa usijisikie vibaya mchungaji alikuwa ananisema, alikuwa na yani lengo sio wewe. Lengo ni hao wote waliokaa hapa. Sawa sawa. Mimi ni mgonjwa. Nimetaka muisikie kauli yake. Mimi ni mgonjwa. Nikamuuliza nani kasema? Akasemaje? Nina jinsi ninavyo. Kwa hiyo kuna yeye anayefanya nini? Nanielewa? Huyo yeye anayejisikia ni nani? Alafu na yeye mgonjwa ni nani? Kuna yeye anayejisikia, na huyo yeye anayejisikia anatoa tafsiri ya kwamba mimi ni mgonjwa. Mnaelewa? Kuna kitu uko naelewa? Very good. Kuna jinsi najisikia. Hey brother, tuambie unajisikiaje? Hicho unachojisikia ambacho kimekufanya wewe useme wewe ni mgonjwa.
Najisikia kizunguzungu sana, alafu kichwani kuna moto unawaka.
Aha. Anajisikia kizunguzungu sana, alafu kichwani kuna moto unawaka kichwani. Na kwa sababu ya kujisikia hivyo anasema yeye ni nani? Unanielewa sasa? Very good, very good. Una muda gani una hiyo hali?
Toka mwezi wa pili
Toka mwezi wa pili. Of course, hiyo ni ya mwaka huu.
mwaka huu.
Hiyo ni ya mwaka huu. Sasa ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie hiyo kitu ilianza lini. Hiyo kitu ilianza siku moja, maana ninakuona katika majira fulani ndani ya mwaka huu ukiwa unatembea. Sasa hapa ninapokuona ni mahali penye njia ndogo, sio barabara kubwa, ni njia ndogo. Jamani, nimeanza kuhutubu hapa. Niko nafanya nini? Niko na hutubu. Nimeanza kuhutubu. Kumbuka kazi ya kuhutubu ni nini? Aha. Msomaji mwenyewe hata hayupo hapa ibadani.
Niliacha waseme. Ni kujenga kanisa, kufariji na kuwatia moyo.
Aha. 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 Yes, kujenga kanisa, kufariji na kutia moyo. Mambo matatu usisahau. Anasema ahutubuye asema na nani? Asema na watu. Anayehutubu anasema na watu, ila anayenena kwa lugha hasemi na nani? Anasema na nani? Anasema na Mungu mambo ya siri katika nini?
Roho yake.
Shika hayo mambo mawili. Sasa niko na kuonesha kuhutubu na kunena kwa lugha. Saa hii hapa nimeanza kuhutubu. Sasa fuatilia vizuri. Wewe, ndio maana nimekuambia ni kweli shida yako hii imeanza ndani ya mwaka huu, kwa sababu ni majira katika mwaka huu. Na kuona ukiwa unatembea siku moja barabarani. Wakati unatembea ilikuwa ni njia ndogo, of course upana wake ni kama namna hii. Kwa hiyo ni njia ambayo ni ndogo, watu hawawezi kupishana kwa vurugu, lazima wapishane kwa utaratibu. Sawa?
Siku hiyo unatembea sasa, ulifika ni kaeneo ambako ni kama vile kuna majani kaporipori pori kama hili hapa, kanjia ni hako hako. Sasa wakati unatembea, mbele yako akaja mtu mzima, ni mtu mzima, maana ninamuona ni mtu wa makamu, ni mzee, lakini sio mzee kikongwe, ila ni mzee. Yule mzee alikuwa na mzigo. Ule mzigo ulikuwa kama juu yake una majani majani, maana niko nauona sasa kama una majani, lakini mzigo tu. Yeye anakuja kutokea huku, wewe unakuja kutokea kule. Sasa njia hii ni ndogo, mnatakiwa kufanya nini? Mnatakiwa kupishana. Wakati mnapishana, wewe ulimsalimia yule mzee kwa kilugha. Wewe ni Muha?
Ah, mimi
Eh? Yes. Maana nakusikia ukimsalimia kwa kilugha. Yule mzee akaitika wakati mnapishana. Sasa muda mnapishana, pale kwenye kupishana ndio muda mzee alikuwa anaitika salamu yako. Wakati anaitika ile salamu, wakati mnapishana, ule mzigo ulikugusa. Ulipokugusa ule mzigo, wewe ukapita, kwa sababu ulichukulia tu ni mzigo umefanya nini? Umenigusa. Kwa hiyo ukapita, ukawa unaendelea na nini? Na safari. Wakati wewe unaendelea na safari, huyu mzee baada ya hatua kadhaa alisimama, na aliposimama akageuka. Aligeuka kwa hasira. Lakini wakati anaitikia salamu ile ya kilugha, aliitikia kwa roho nzuri tu, lakini alipogeuka aligeuka kwa hasira. Hasira ya kichawi iliamka ndani yake. Akakasirika. Akakasirika kama vile, ala, kijana kama wewe anaweza kapishana na mimi akanisalimia tu. Alitakiwa hata huu mzigo ubebe. Akasema sasa nitakikomesha hicho kichwa. Akatamka aliyotamka, then akageuka akaendelea na safari. Wakati umetembea, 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 ulipofika hatua kadhaa kama baada ya lisali moja hivi la siku hiyo, then ukaanza kusikia kizunguzungu na kichwa kwa mbali, kama kizunguzungu na kichwa, then ukachukulia nini poa, kwamba hii yani hali tu ya nini ya mwili, kama vile nilisema ninajisikia kwenye nini, ni hali ya mwili ya kawaida, ninafanya nini, ninajisikia. From that day, kutokea siku hiyo, shida yako ilianza. Tokeo la mtu uliyekutana naye njiani akiwa amebeba kakifurushi kake, ni mwanaume sio mwanamke, akiwa amebeba kakifurushi kake. Shika mwana, naelewa ni mtu mzima, maana nasikia neno la Kiha la mtama. Mtama. Sasa kwa ninavyowafahamu mimi Waha, umutama haumuiti mtu yoyote mutama, si ndio? Mutama ni mtu gani? Eh? Mzee. Sidha hivi huyu, simama wewe bwana, njoo hapa. Hivi huyu tayari anatakiwa kuitwa mutama? Eh? Huyu bado hajaitwa mutama. Eh? Eti nyewe Waha, hebu tuambieni. Tayari eh? Ya, kwa sababu ninaisikia sauti ya huyu kijana ikimuita yule mzee mtama. Mzee unaweza ukaketi. Kwa hiyo shida yako ilianza siku ulipokutana na huyo mtama, na ulimsalimia kwa heshima kilugha, maana katika sauti yako nasikia ukitamka mtama. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo ndipo shida yako ilipoanza. Okay, malengo yake ni nini? Alianza kama vile kwa hasira, kama vile nitakuadhibu, yani nitakuadabisha, kwa sababu anahisi ni kama ulimkosea nini? Adabu. Yani muda umemsalimia, haukutakiwa tu kumsalimia, ulitakiwa uchukue na kale kanini, kale kamzigo, alafu ugeuze mabehewa, angalau umshindikize hata hatua kadhaa, maana usingeweza kwenda mpaka anakofanya nini, anakwenda. Angalau ungetembea nako na yeye, wewe na huyo mtama mnapiga story, mnapiga story mpaka ufike mahali sema sasa mtama, wewe unaelekea wapi? Ah, okay, mimi sasa safari yangu bwana naelekea sehemu fulani. Na yeye moyoni mwake aseme, ah, kwa huko unakoelekea bwana ni sawa.
Sawa, nashukuru sana mjukuu wangu, safari njema. Kwa hiyo Mutama alikasirika, akahisi umemdharau. Lakini mimi sioni dharau ndani yako, ninaona ukipishana naye na ukamsalimia kwa adabu. Tena ulijitahidi kwa sababu sehemu kubwa ya njia ulimwachia yeye. Njia ni ndogo, na ninamuona huyu bwana akimwachia sehemu kubwa yule mtama. Sasa hapo shida yako ikaanza, ni mtama alikasirika that day. Sasa nisikilize, sio hapa niko na utubu, sihitaji uniambie ni kweli au sio kweli, sababu mimi siongozwi na kumbukumbu yako. Naongozwa na hii karama. Hii karama ndio inayonipa taarifa, na ikinipa taarifa haijalishi mwenye taarifa zake anakumbuka au hafanyi nini, hainihusu. Unanielewa? Nimemweleza. Okay, sasa kwa nini Roho Mtakatifu anaweza kafunua jambo kama hili? Ni kwa sababu amekusudia kumsaidia. Kwa maana ya kwamba hawezi kubaki hivi alivyokuwa. Bwana Yesu asaidie sana. Yes, amekusudia kumsaidia. Kwa hiyo ndugu, Umutama alikasirika. Na alipokasirika Umutama, hivyo ni vitu tu vya kichawi, kwa sababu pia simuoni kama mchawi mkubwa, ila ninamuona kama mtu ambaye ni mganga na amekuwa akisaidia watu kwa njia za uganga huyu mtu, na katika njia hizo anaweza pia akarejesha baadhi ya vitu vibaya kwa watu, kwa sababu pia mojawapo ya njia ambazo huwaga anazitumia, huwa anaroga watu, alafu wale watu tena wanaenda na zile shida kwake. Unanielewa vizuri? Yes, hiyo ni mojawapo ya njia anatumia. Huwa anatupa kakitu, unahangaika, unahangaika, utaenda hospitali hakuna vidonge, anajua tu atarudi, atakuja. Kwa siku moja utakutana na mtu atakushauri, bwana, hebu nenda kamuone mzee fulani pale, na mimi kuna ndugu yangu aliwahi kupata shida akafanya nini? Akasaidika. Kwa hiyo unaenda, hebu tama, hebu tama, unaanza unajieleza, akamwambia hiyo hiyo nitajaribu, tutajaribu, unajua Mungu ndiye msaidizi, tutajaribu. Tutajaribu sasa hapa sasa umeniandalia ngapi? Unajua hizo, yani hapo wewe utanunua tu vifaa, utanunua tu vifaa, utanunua vifaa tu, unapigwa 100,000 ya kununua vifaa. Unanielewa? Na kati Mutama hanunui kifaa, sababu kale ni kitu kake ameweka yeye na kukaondoa sana kavuta tu. Sio kama unanielewa? Unanielewa vizuri? Yes. Sasa wewe hujarudi kwa Mutama kwa sababu hata huwezi kupata fikra ya kwamba ni lini ulipata shida hiyo. Kwa hiyo hujarudi kwa Mutama, na kwa sababu hujarudi kwa Mutama, mwili ukishapata shida huwa ina asili ya kufanya nini? Ya kukua. Inaongezeka, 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 inaongezeka. Na mwisho wa siku hata kama Mutama hakukusudia kukua, hilo linaweza likafanya nini? Likakua. Brother, umenielewa?
Ndio.
Lakini Yesu yuko hapa kukusaidia. Anataka ako kamzigo ambako Mutama alikutwisha, anakaondoa. Anakaondoa. Yes, anakaondoa. Ni kamzigo kadogo tu kako kwa kichwa chako. Yesu anakaondoa.
Amen.
Katika kuhutubu huko nimefanya mambo mangapi? Mangapi?
Matatu,
Yes. Nimefanya nini?
umetujenga, umetufariji, umetutia moyo.
Nimejenga, nimefariji na nimetia moyo. Okay. Unadhani haya yamefanyika kwake tu?
Hapana.
Yamefanyika na kwa nini? Na kwa watu wengine. Unanielewa sasa? Na watu wengine wamefarijika, watu wengine wametiwa moyo, watu wengine wamejengwa kama wow, kumbe Mungu anaweza akafanya hata hili, kumbe Mungu anaweza akaona hata hili hivi, kumbe Mungu anaweza akashughulika hata na mambo kama haya. Yaani kuna mtu hapa amejengwa, alafu anayekwenda kunufaika ni huyu aliyepigwa na mtama.
Amen.
Si kama unanielewa?
Amen.
Lakini na wewe umenufaika kwa namna yako. Sasa amesema tutake karama za Roho, lakini zaidi tupate kuhutubu. Sasa hapa nimehutubu kwa namna hiyo kwenye maisha ya huyu ndugu. Sawa? Sasa kuna saa wewe mwenyewe unaweza ukahutubu kwa habari ya maisha yako, Kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya familia yako, kwa habari ya kizazi chako. Unapohutubu ni nini? Ni maneno unakuwa unayasema, maneno yenye kuleta maana, yanayoeleweka, yanayosikika, yenye tafsiri sahihi. Lakini yale maneno yanatokea wapi? Yale maneno ni zao la karama ya nini? Ya Roho. Mnanielewa? Ni zao la karama ya rohoni. Yale maneno yametokea rohoni, hayakutokea kinywani tu, yametokea rohoni. Na kama yametokea rohoni, maana yake yametoka kwa Mungu, kisha yanakuja yapite kwenye kinywa cha nani? Cha mwanadamu au cha mtu. Na kwa sababu hiyo linakuwa ni neno la ufunuo. Nini? Rema.
Amen.
Lazima liwe neno la wakati kwenye maisha yako. Unanielewa sasa?
Amen.
Limetoka wapi? Limetoka kwenye zao la karama za Roho. Kwenye zao la karama za nini? Za Roho. Na amesema tutake sana karama za nini? Kwa hiyo moja wapo ya njia zitakazo kufanya, brother, unaweza ukakaa, unaweza ukaketi. Na uponyaji wako ulishaanza, by the way. Yaani uponyaji wako ushafanya nini? Umeshaanza tayari.
Amen.
Uponyaji wako umeshaanza tayari.
Amen.
Okay. Nilikuwa nasema, kumbuka amesema tutake karama za Roho, na katika karama hizo ametushauri karama ipi tutumie zaidi. Amesema tuhutubu. Na nimekueleza kuhutubu ni kusema maneno ya kinabii au mafunuo. Sawa sawa?
Amen.
Okay. Sasa unapofunua hayo maneno yametoka wapi? Hayo maneno hayatoki kwenye akili yako. Hayo maneno hayazaliwi na wewe wa mwilini, yanazaliwa na wewe asiyefanya nini? Kwa sababu wewe asiyeonekana na Mungu ni nini? Ni mmoja. Tunaelewana sasa?
Amen.
Maana yake sasa ni Mungu yuko anasema katika nani? Katika wewe. Halo?
Oh.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Okay. Sasa ukiwa unaomba au kuna wakati, kuna nyakati huko unazipitia, kuna mazingira huko unapitia, unatakiwa uwe na maneno sahihi ya kusema. Unanielewa?
Amen.
Uwe na maneno sahihi ya kufanya nini? Na hayatotoka kwenye akili yako, yatatoka wapi? Rohoni. Yatatoka rohoni. Takeni sana karama za nini?
The Lord.
Za rohoni. Sio neno, yatatoka rohoni. Na ili yatoke rohoni, maana yake lazima umuunganishe wewe wa nje na wewe wa wapi? Na wewe wa ndani.
God.
Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Sasa njia ya kumuunganisha ni ipi? Ndio hii nilikuwa niko nakusomea hapa kwenye Wakorintho wa kwanza. Ameanza kusema anenaye kwa lugha hasemi na watu, asema na nani? Unataka uanze kuwa unasema na Mungu? Unatamani kuwa unasema na Mungu? Maana unaposema na Mungu, maana yake ndipo umefungua channel ya Mungu kusema katika kinywa chako. Unanielewa? Kwa hiyo kama unataka kuwa unasema na Mungu, anza kufanya nini? Anza kufanya nini? Anza kufanya nini?
Kunena kwa lugha.
Yes, anza kunena kwa lugha. Maana utakapokuwa ukinena kwa lugha, unaponena kwa lugha ndipo unapata maneno ya kuhutubu. Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Ndipo neno la kinabii, ndipo neno la ufunuo linapofanya nini? Linapokuja. Na likija ukalisema, ni Mungu amesema kwa kinywa cha mtu. Kwa nini? Kwa sababu katika wewe pana uungu wote wa Mungu. Sijui kama mmeelewa.
Amen.
Hello? Oh my Lord, my God. La prasakadabai. Okay.